Heavenly Breath TV.
Kila kanaimbangwa hivi kama hii nitatafsiri ni ya Kikuyu, lakini nitatafsiri kwa Kiswahili. Kama hii udogo wangu ungeweza kurudishwa nyuma kama motokaa, naweza kuurudisha nyuma niwe young. Praise the Lord. Niwe young kama hii msichana, niwe young ili nitengeneze maisha yangu. Kwa maana siku hizi nalalanga chini ya maduka. Umeshaona, have you ever been town at night? Uone kuna watu wanalala, eh? They don't have, they are called homeless kwa Kiingereza. Huyo mtu ndio anaiba hiyo kawimbo akililia hapo akiwa homeless. I wish kama ujana wangu naweza rudishwa nyuma, haleluya, ili niutengeneze niishi maisha mazuri. Lakini niliharibu ujana wangu. Siku hizi mi nalala chini ya maduka nikiwa hakuna mtu anaweza kunipa hata maji ya kunywa. Imagine when I see you a young person and you love the Lord, najua unatoroka kwa dhiki na shida kubwa sana kushika watu wakizeeka. Alafu anaiba pale kwa chorus yake anasema, niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Chorus yake inasema kuna mtu anaitwa Fatuma, kuna mwingine anaitwa sijui Nyambura, na mwingine anaitwa Akinyi. Wote walikuwa nakaa pandi hii na pandi hii, eh? Na mimi natembea namna hii, wakiniita mudosi, wakiniita mudo. Lakini siku hizi siwaoni, nalala chini ya duka hapo nje kwa baridi, na hakuna mtu anaweza kunipa hata maji ya kunywa. Who would like that kind of life? Nani anaweza penda maisha kama hayo? Do you know the choice is yours? Praise the Lord. The choice is yours. Mkiwa kwa darasa, hii ni mwalimu huwekea mtu ama mtu ndio hujiwekea E? Kuna E plus. Yule ameanguka kabisa, hakuna E plus. Hallelujah. Lakini kuna A plus. Hakuna. Hata A hakuna. We, mimi nilisoma kitambo, tulikuwaga na subject ngapi? Tatu. Kuna Kiingereza na Kiswahili, kuna Kiingereza na hesabu na general paper. Hiyo nachukua kila kitu. General paper ni yote, hata CRE. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mtu alikuwa anapatanga alama ta. Mimi nikienda secondary nilipata CCB. Hiyo ni kupita. Praise the Lord. CCB. CCB. Bwana, kwa hivyo general paper yote. Na mpaka wale watoto wangu ni hawa mnaita watu wa nini? Wale watu ambayo wana mageography, wanakujaga number 1, CRE number 1, history number 1. Siku hizi iko history. Lakini ikiitwa hesabu unaona iko ile iko juu ni 55. Hesabu pengine 45. 45 ni E. Mbona si mwalimu iko hapa kama mna 45 ni E, eh? Sasa kwa hivyo na wanaponanga wanaendanga mbele. Praise the Lord. Tuko pamoja. Sasa rudini nyumba ya Bwana. Unajua Yesu alikuwa anapatiana mifano ya dunia ndio muelewe. Si unaona sasa vile mnasema kwa sababu mifano hii mnaielewa. Kwa hivyo wakati wa ujana wako, kama vile hii kanisa tumebarikiwa na vijana ambayo wanapenda Bwana. Hakuna kanisa iko na msingi kama hii. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hawa vijana, pastors and leaders, mkiwashika vizuri, muwalee vizuri, muwapende. Praise the Lord. Mtoto hapana chapwa akiwa na tupwa nje, anachapwa akirudishwa ndani. Praise the Lord. We understand, we love them. Bwana asifiwe sana. Nikija nikuchape kofi pa, alafu nikwambie I love you.
with the love of Jesus. Kwa hivyo mpende Yesu. Utanisikiliza na hiyo uchungu imeingia kwa Mungu. Kwa hivyo you must be wise. And the Bible says those who win, hallelujah, in heaven they will shine like what? Firmament. Firmament ni kitu gani? Mawingu. Wale ambaye hulete watu kwa Mungu kule mbinguni, pastor, watashine. Kuna watu utaingia mbinguni, utajua mahali ile kona wako, wakicheka tu uone meno, lakini they are not shining. Maana wewe uliokoka hutendi dhambi, lakini no work. Praise the Lord. Ingia kwa kazi, hallelujah. Mungu anajua your ability, atakupa talanta ile anajua unaweza, alafu ufanye kazi ya Bwana. Praise the Lord. Leo niko na message very strong, very very strong. Kuna watu watasikia mbaya at the message, na kuna watu watafurahia hii message kwa sababu ni ya Bwana na nimeiombea na nimeomba. Na mara kwa mara kuna wakati naweza pata ujumbe niombee ibadilishwe, hii Mungu amekataa ibadilishwe. Kwa hivyo uimeze. Nani anajua kwa nini? Kwinini? Kwinini inamezagwa na mtu akicheka? Si anafunga macho ndio ameze kwinini, lakini ndio natoanga malaria. Kwa hivyo dawa ya kutoa dhambi haikuangi kama chai ambaye ni mzito na mkate iko na Blue Band. Na kuna vijana pale nitatoa, hebu wewe Omosiko yokuja, patieni Omosiko yokiti hapo, akalie somewhere. Nyinyi wawili mnabaki sekundi moja, nilete mwingine hapo. Kwa hivyo mnyamaze hivyo na msisiulize sababu hawajatenda dhambi, nikupenda napenda wakuja karibu. Bwana asifiwe. Sasa wakicheka, huyu hatacheka. Bwana asifiwe. Siku ya leo ninazungumza kuhusu nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana. Praise the Lord. Unajua nyumba ya Bwana, Bwana anaiwekea maanani sana. I want to tell you ama to give you a history ya Levites. Sheria ya Levite kutoka zamani. Before Jesus Christ, hallelujah, watu walikuwa na mtu anaitwa high priest. High priest. Yesu akaja akawa high priest. Praise the Lord. That high priest of those days alikuwa anaingia in a place called the Holy of Holies once a year. Na anaenda anabeba damu, hallelujah, ya dhambi yake mwenyewe na dhambi ya wana wa Israeli. Ndio anaingia nayo. Kwanza kabla hajaombea wana wa Israeli, anatoa dhabihu zake za kujitakasa na hiyo damu amebeba kuingia naye huko. Akishamaliza anaombea sasa Waisraeli. Na akiingia pale alikuwa anafungwa kamba. Niangalieni vizuri. Hapo si mchezo, mahali panaitwa madhabahu ya Bwana. Nyumba ya Bwana si nyumba ya mchezo ya kuchezewa. Alikuwa anafungwa kamba kwa sababu kule ndani wakikosana na Bwana alikuwa anauawa hapo. Sema amen. Alikuwa anafungwa na kamba ili kila wakati wale wako nje, other priest ambaye they are not, maanake high priest ilikuwa ni kitu inachaguliwa once a year. Yule ambaye high priest yule wamechagua ndio anaingia. Wale wengine priest wanakaa na kamba. Kama saa hii ungekuwa unafungwa na kamba, mtu yuko pale nje anafanya fanya hiyo kamba namna hiyo. Sasa wewe ukicheza anajua you are still alive. Ukikosa kucheza cheza hiyo kamba na unatolewa msoga. In the Old Testament, breaking of law was a stoning. You die. Kifo kabisa. And to make the matters worse, unauawa wewe na jamii yako.
For example, if I'm found in a sin worthy of death, mi napigwa mawe na wanapiga ile the other half na watoto yote, hata ng'ombe. Ni kama Waluya wakikosewa. Ukikosea Mluya uwe mtu yao kule nyumbani, hata hadisi inakata. Unajua bila zao kidogo. Usichezee Mluya. Si umeua mtu yao, nao wanakuja huku kwenu. Hiyo hata nyumba inachomwa. Si mnaelewa hiyo? Hawa wanatumia hiyo sheria ya zamani. Unakutwa watu yenu na chapwa kabisa. Sasa huyu high priest, Yesu akaja akasema on the cross, akasema it is finished. Kitambaa hiyo ilikuwa mtu anajificha ndani ndio afurutwe msoga. Haleluya. Ikakatika. So you can now come to God. Praise the Lord. Bila kuombewa na mtu. Kwa hivyo neema ile iko inakupa uwezo wa kuapproach Mungu hata ukiwa na dhambi gani, kusema sorry na kuacha. Praise the Lord. Umasikini tunayepata out of our own choice. Anza weka point moja ya kunichukia. Because, hallelujah, the word of God says, give and it shall be given. Praise the Lord. You don't give. How will it be given? Hiyo Kiingereza ni mzuri. Peana, hallelujah, nawe utapewa. Hallelujah. Bosom ni wapi? Ni kifua. Watu watakuwekea kwa bosom. Bosom ni hapa. Watu watakuwekea kwa kifua mpaka ukose mahali ya kuweka. How many people obey that word? I want to go with you to the book of Haggai, chapter 1. Wapi kitabu yako ya Biblia? Sikia wewe. Hapana, mpa. Shika kwanza, nirudishie. Uende utafute Biblia. Yeah? Hallelujah. Yeah? Ni ya baba yake. Okay, mpa. Kama ni ya baba yake, atarithi hiyo Biblia. Hiyo ni mali yake. Nilikuwa nafikiri anapewa. Sitaki kuona mtu ambaye anapewa Biblia. Enda ugharamie. Mnanisikia nyinyi? Ni mtoto tu ya shule tutapatia Biblia. If you are in college tutakununulia. Ukini approach vizuri tutakununulia Biblia ukiwa college. Lakini kama umetoka, enda uchimbe mtaro ama ufue nguo za watu. Ununue Biblia ambaye utachunga, sio ile imenunuliwa na mtu. Ndugu yangu, ukahae mtumia wako. Uka. Sijui mtumia wako ekurutako akuigira kile. I want to see you when you are reading that book. Upatiwe microphone. Unajua yeye ni mhubiri. Eh?
Haleluya.
Kaa chini tu. Nataka tu ukae chini. I don't preach, I teach. Tunaelewana? Ili nikitoka kila mtu ingie ndani. I need an A when Jesus comes. Akute kila mtu yuko na A. Alafu nyinyi wote muende mbinguni. Na mimi nikifika mbinguni ning'are kama rangi ya white. Praise the Lord. That is my hope and desire. Soma.
Hagai kifungu ni cha kwanza.
Kwanza hapo tu.
Aha, mstari wa kwanza neno linasema hivi: katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba Watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi hasema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana apataye joto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara hili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo sitasoma mingi, nitakaa tu na hiyo. Na ile watu wazima wametoka nje waambiwe waingie hapa ndani. I know all of you and I know where you sit. Mtu mmoja asito. Leo kufuri iwekwe pale. Nisikilizeni vizuri. Praise the Lord. Hii andiko ni za watu wako na testimony of Jesus Christ. Watu ambaye wameokoka. Watu ambaye Mungu inapasa awatumie wafanye kazi yake. God taught only for 3.5 years. Praise the Lord. Then he handed over everything. Akawachia watu kama wewe na mimi. Na msiangalie tu wahubiri, praise the Lord. Ujiangalie wewe mwenyewe. Pana goja kuhubiriwa. Praise the Lord. Soma neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Manake ukitafuta Bwana atajua utamtafuta naye atakuja. Mradi unamtafuta. Bwana asifiwe sana. Na hakuna mahali ambape katika Kipentekosto. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia ile watu walikuwa naenda na Yesu wakiongea habari ya vile Yesu alishikwa na akasulubiwa, walikuwa naenda mahali panaitwa nani? Emau. Hao walikuwa ni mitume. Walikuwa ni watu ya kawaida kama nyinyi, lakini walishuhudia kile kimetendeka katika town ya huko Jerusalem. Praise the Lord. Ndio wakauliza Yesu walipojifanya kama hajui kile wanaongea, wakamuuliza, kwani wewe ni mgeni hapa? Hujasikia yale imetendeka? Yani everybody became a preacher. Praise the Lord. Everybody became a preacher. And if we can have that spirit, dunia hii watu wengi wanatutesa dunia hii huko nje wangekuwa wamemalizika. Manake mnafikia watu wengi na mnawawacha wakiwa na shida zao, na wewe ndio unabeba solution. Maandiko nasema ya kwamba huyu mtume wa Bwana akakuta watu kama nyinyi, akawaambia, manake Mungu anaona roho zenu zote. Hii sio wakati wa kutengeneza nyumba ya Bwana, ndio mnasema sema. Andiko hiyo nitailisoma lote bila ndugu yangu kusoma, manake maandiko inaendelea kusema, nyinyi mnakaa nyumba iko na imepamba pambwa permanent nini, na nyumba yangu iko waste. Bwana asifiwe sana. Manake hamshughuliki na nyumba ya Bwana, mnashughulikia tu nyumba zenu.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mnashughulikia nini? Nyumba zenu peke yenu, hizo ndio mnashughulikia. Hamshughulikii nyumba ya Bwana na hamuna kazi na nyumba ya Bwana. Kuna watu ndani ya nyumba ya Bwana. Praise the Lord. Wakiulizwa wamefanya kazi gani, hakuna. Tuko pamoja? Hakuna. Haleluya. Wanatakaga a very powerful preacher. Atatoa nguvu wapi? This powerful preacher mnatakaga. Hakuna powerful preacher kuliko hili neno. Haleluya. Hili neno ndio nini? Mighty preacher. Manake ukisoma hili ndio itakuhubiria vizuri sana. Ukiwa ndani ya moyo wako, kama vile unajifunza, ukiwa naweka makini sana, ujue jinsi ya kufanya formula, kufanya hesabu fulani. Hata mtu akikuita huko nje husikii. Kuna kijana yangu mmoja alifanya masters na family ilikuwa nakula sapa inasahau yeye iko kwa karumu kake. Manake tunakaa mahali tumepanda tuboga. Alikuwa yeye akimaliza kusoma anakuja kuuliza kama kuna chakula, anakuta tumekula yote, anaingia kwa shamba anakata sukuma wiki kidogo hapo nje, anakuja na fly, anakula, anapika kaugali kidogo, anarudi kwa nyumba. Unaona hiyo commitment? Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo ukitafuta Mungu vile, Bwana asifiwe sana, atajua unamtafuta naye atakuonekania. Bwana asifiwe sana. Naye sasa utaweka priorities opposite. Kuokoka ni turning. You are giving first priorities to yourself because you are very selfish. Wakati wewe ulikuwa hujui Mungu, na hata ulipojua Mungu kuna sehemu ya selfishness ambaye haijatoka, ambaye tutatoa leo. Sema amen. Bwana akitazama nyumba yake inazorota. Andiko hili nimelisoma miaka nyingi sana. Na I'm telling you, I never got in the revelation. Lakini nilishangazwa na Bwana juzi. I saw myself. Bwana asifiwe sana. Na andiko nzuri ni ile ya mwenyewe inakuaddress wewe mwenyewe, sio ile na address watu. Praise the Lord. The Bible says here, because of the negligence of the house of God, hallelujah, you have eaten and you are never satisfied. Ukiendelea, you earn wages, hallelujah, you come and put in a pocket which is torn. Kwa hivyo naanguka yote naisha. Ukiendelea uende chapter 2 inasema, you go and work very hard, whatever you earn, you come and I blow it. Unabaki bila. Praise the Lord. Yaani unafanya kazi na bidii, ukilete Mungu natoa. Sina wakati mrefu ya kuambia mifuko ambaye iko na mashimo. Ni ile mifuko ambaye nitawaeleza before I go, I mean mbele ya kuingia sana. Ni mifuko ile ukisha ani kitu huko, kufika kwa nyumba, katoto kama pale ukikafanya hivi kako na joto. Sasa hiyo huwezi ficha pesa. Unaweza ficha pesa ufanye mtoto yako namna hii usikie iko almost 100. Si utapiga ambulance, utachukua Uber, Pateli anataka pesa ya sindano, chemist anataka dawa. Ukirudi nyumbani mahali uliweka pesa imetoboka karibu kuota. Kuota ime. That's what God means akisema utakuja uweke mfuko ambaye iko na mashimo. Maana yake kitu kinaitwa devourer, kitu mnasomanga katika kitabu cha Malachi 3. Mnasomanga kitu kinaitwa devourer. And you people are not afraid of devourer. Kama ungejua devourer ni nini, hata hungelala. Devourer ni mnyama kali kuliko simba. Anakulaga vitu vyote, tajiri analala nje. Analala nje ya nyumba. Niliwaambia hapa sometime I was told by some people, kuna matajiri hapa wako na nyumba za ghorofa Nairobi, lakini siku hizi hawana chochote, wanaombaga kitu ya kula. Ilikuliwa na devourer yote.
Ikamalizika. The Bible says where we have read, before I go anywhere else, go up the mountain and bring wood that you may repair the house of God. Sasa tega masikio. Tega masikio yako mzuri. Mwokovu haendi juu ya mlima kuleta miti. Anaenda kufanya nini? Mwokovu anaendanga kuomba. Bwana asifiwe. Niangalieni, look at me. Si uangalie kimo yangu. Mi sina urembo, I'm old, nyama zinakujana. Lakini listen to me, that's what I'm meaning. Bwana asifiwe. Go up the mountain, bring wood that we may build the house of God. What does that mean? It literally means go up and pray. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wacha niwachekeshe. Oh, mnapenda drama. Sitafanya drama. Ni kuchekeshwa kwingine utashangaa. Unaambiwa uende kwa mlima, uende ukaombe, because the house you are coming to build is not this building. It is yourself. Didn't you know that you are the temple of the Lord? Mnajua nyinyi ndio hekalu ya Bwana. Hiyo ndio imekuwa neglected. Kama ingekuwa mahali naweza kukaribia, naweza kuja. Wewe ndio umeneglect nyumba ya Bwana, na anakwambia ende ukalete miti uje ujenge nyumba ya Bwana, which is you, because you never pray, you never fast, you never glorify God. Hallelujah. Niangalie tena vizuri kuliko vile ulikuwa unaniangalia hapo mbele. Fanya namna hii. Hii sio ya KANU, fanya tu namna hii. Wewe uko namna hii. Wewe iko namna gani? Wewe uko na huu mwili, haleluya, ambaye huu mwili ndio navaa suit. Sasa, is my suit good? Haleluya. So I look good. Sasa wewe uko namna gani? Najua kuvaa suti nzuri, haleluya, na yule mtu wa ndani havaagi kitu, iko uchi. Unakula mahambaga, unakula nini, unanona. Haleluya. Mtu wa ndani nakonda. God is not delighted na hii mwili uwe na urembo ufae. Kuna watu ukienda Masaini utakuta anakaanga hivi, manake shanga zimefika. Umeona? Akiiba na ibaga hivi. Kwa maana shanga. Hata huyu kuna wakati alikuwa anakujaga na shanga. Kwa nini uliwasha? Alikuwa, unajua alipofika alifanywa Masai kabisa. Kaja na nguo ya Masai. Na shanga za Masai. Ni dada yetu. Bwana asifiwe. Sasa wewe umeneglect nyumba ya Bwana, haleluya, unashughulika na hii ya nje. Bwana anasema yeye hakaagi nyumba imejengwa na mikono ya mwanadamu. You are the true temple. Ndio naambiwa uende ukalete miti uje uijenge. Haleluya. Na utaijenga kwa maombi na neno la Bwana. Praise the Lord. Sasa nyinyi kule ndani mumemalizika. Sema kumalizika. Kama ingeletwa hapa tukuangalie, tuone nje mafuta tupu, huko ndani you have nothing. Ndio sababu kukitokea kitu kidogo manake umekonda ndani, unatoroka church. Because you are not strong. You have not been feeding the man in you. Amekonda. Ndio Bwana anasema mumekosa, mumekula, mumekula na hamushibi, hamutafuta, hamupatangi, kwa sababu mtu wa ndani yeye hana kitu. Enda mlimani. Praise the Lord.
Utengeneze mtu wa ndani so that the Lord may be glorified. Praise the Lord. Hallelujah. Sio hii nyumba ati uende ulete hapa mbao na timba na whatever. Ukiangalia utaona watu wameneglect kujenga nyumba ya Bwana kabisa. Na ndio sababu amesema hiyo mwili ambayo napenda kufeed, kile una feed naye ukilete mimi natoa. You will never have. You never have enough. Because the only way you could keep your store full is when you do the word of God. Praise the Lord. When you feed the inner man and God is glorified, hallelujah. Unajua hii mwili tutazika na tusahau, ni kweli. Lakini the real you utakufa. You will live forever. And that man who lives forever is the one in the book of 2 Corinthians inasema you are the temple of the living God, ambaye yeye mwenyewe maandiko yanasema. Hiyo wamejenga shamba ni yao, kwa hivyo wako na kila kitu. Lakini waliniuliza kama kuna kitu napeanga wachungaji. Nikaanza sasa kusikia nywele nasimama. Kasema kwetu huko ni uje ufanye kazi. Ufanye kazi ulete fungu la kumi. Sio uje hapo ugojee mshahara. Hata mimi bishop sipeangu kitu. Ama mnanilipa? Hapa ukija kulipwa tafadhali, ama ukija kutafuta msaada wa hizi, tutakupa neno la Bwana. Haleluya. Lile nitakupa siku ya leo, hili neno likuonyeshe njia ya kutafuta fedha. I will only teach you how to fish. Then you fish for yourself. Mnanisikiliza nyinyi? Mimi sitakupa kitu. Kule Kingston waliniona na kagari kanaitwa RAV4. Kakiwa kapya nilikuja nako huko. Wakaanza kusema hii mzee hii kanisa yake inajaa kwa sababu anapeanga watu kitu. That's what they were saying. Hallelujah. Na mimi hakuna kitu nimeishapea. Hata wewe uko hapo nimekupa nini? Nimekupa tu neno. You have been sustained by the word of God. Bwana asifiwe sana. And this is what we teach. Pure doctrine of Jesus Christ. Vile aliwacha mitume, akawaambia, I leave you with my peace. Hallelujah. Kwa maana dunia hii mtapata mateso.
Watu wengi wanafikiri mateso. Nani aliprophesy kutakuwa mateso? Si ni Yesu mwenyewe alisema kutakuwa na tribulation. Sio ni prophesy, sio ni unabii alitoa. And that's why wale ambaye ni waoga, mateso ikija wanakuwa waoga. The word uoga in English ni fear. It is a weapon of the enemy. Praise the Lord. Ili utoke kwa ile imani uko nayo kwa Mungu. Mungu huoni na hii macho ya mwili, unamuona na macho mengine na kuwaga ndani. Unaona hapa nimefika ni Mungu. Praise the Lord. Kwa hivyo tayari umeona Mungu. Kwa hivyo siku ya leo, kabla sijaingia hapa, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nikiwa pale niambia Bwana anisamehe dhambi, na nimewamini, nimeokoka, sio kuambiwa na watu. Praise the Lord. Do you feel you are, unajisikia umeokoka? Unasikiaje? In your spirit, unasikiaje? Umeokoka kweli? That's why I love somebody called Billy Graham. Anaambia waokofu, come and make sure. Come here, I pray for you, you make sure that you are saved. You make sure. Manake kuna vigeugeu ambaye they are not sure. Ask your neighbor, are you sure you are saved? And that's why here, because you are saved, mimi nalete ujumbe moto moto, sio ya kukupembeleza. Either ufuate the word or you see the door. Praise the Lord. Because nikikuonge, unajua kwetu tuna methali, unanyonyeshwa hapa. Unajua mzee hana. Usikubali kunyonyeshwa wapi? Yaani wewe ni mtu mkubwa na unataka vitu ya kunyonya. When will you ever grow? Mami, kuna wakati ulikuwa kama yule yuko pale kwa kona. Praise the Lord. Na wakati huo ilikuwa ni wakati wako. Kuna ile kuongea kwako kulikuwa ni tofauti na sasa. Saa hii mtu akikuchezea unamwambia we, we. Kuna wakati ukiwa pale unaweza chezea useme ucheke. Ucheke. Hata hujui unacheka kwa nini. You look very beautiful. Oh. Unaona? Saa hii ukiambiwa you are very beautiful, kwanza unaanza kufikiri, how am I beautiful? Eh? Because you have the discerning spirit, unaona huyu ananiambia niko beautiful, ana nini? We. We. Anacheza na mimi. Mimi sio yule wa 20s. Praise the Lord. Kwa hivyo hawa watu wanataka kuungana nasi. So when I came, niliconsult your bishop. Amwambia Nyamang'ara huko Gatundu wangetaka tufungue kanisa huko, na wako na washirika wengi wazee. Akaniambia atakuja nyumbani. Kuna mambo ingine, ngoja kupiga si ngoja. Akaniambia hii si maneno ya simu, wacha nitafute nafasi tuje tukule sapa kwako siku moja. Akaja, nilikuwa naongea na simu, nikapiga simu kwangu, nikaambia the other half, I have a half. Mi niko hapa, niko half, na the other half sasa tunakuwa complete one. Nikapiga simu huko nikasema najua bishop anapenda chapati, tengenezeni chapati kwa wingi na iwe soft. Mtu wa Mungu anakuja tuongee. Tulipoongea sana na tukaomba, then we concluded tutawapatia cover. Praise the Lord. Tuwapatie cover, lakini hawataingia kwa management ya Apostolic Pathway immediately mpaka tuwajue. If you cannot give God, don't you ever, ever, ever call yourself a Christian. Our God is a giver. He gives so that you may give.
When he created us, Adam and Eve, first of all, he had to plant a garden. God will never ask you anything you don't have. First of all, he will visit you. Aje akuletee ndio hii. Alafu akwambie ondoa yangu, which is holy. Uanze kuleta excuse. Mtoto, kwanza mtoto akilia. Nani anaweza leta tithe mtoto akiwa analia uji? Analia uji na wewe unaleta tithe badala ya kununua unga. Nilisema mtanichukia. Lakini I'm sharpening you so that your resources may be open. Tunasema our God is rich. Why are we so always in need? Kwa nini tunakuwa na mahitaji sana kuliko saa ingine watu ya dunia? Manake watu wa dunia wanajua ujanja. Ni hii ya Hagai. Ukiambiwa ujenge nyumba ya Bwana, huambiwi ati ulete ile pesa mnalipaga hii nyumba nayo. That is one of the ways of physical. But we are talking of spiritual things. The word of God is spirit. Kwa hivyo uende ulete miti ya kiroho ya kujenga nyumba ya Bwana, na nyumba ya Bwana ni wewe. Kwa hivyo umekosa kufanya kazi ya Bwana kwa sababu nyumba ya Bwana umeisahau, umeneglect, huombangi, kurudisha tu shukurani kidogo, ugali ikiwa natoa moshi hapa. Asante Bwana kwa kunipa ugali yenye afya. Unakula. Umejifunika, unajaa baridi, mnatetemeka namna hii, mnatetemeka baridi, sababu mmesahau yule mtu wa ndani kupewa chakula cha kiroho. Hata hii kutoa, the problem sio pesa nakosa. Let me tell you the secret, sio pesa nakosa. Kila mtu iko kiwango yake. Yesu aliwatazama wakitoa, kama tunakuja physical kama hii kutoa ya kawaida. Akaangalia watu wakitoa, akaona mtu natoa, akasema huyo ndio ametoa zaidi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Huyu ndio ametoa nyi. Wewe na jirani yako hamuko kwa one level. Unaweza kuwa wewe shamba yako ilitoa mavuno zaidi mahali unafanya kazi, mwenzako hata hajalipwa mshahara. Kwa hivyo akija hapa bila kitu usimchekelee, kwa sababu Bwana hajakuja. Na Bwana akija hapana ficha. Umeficha mara nyingi, umesha.